Unitazame, kwa sababu zamani tulikuwa tunafukuza pepo, na pepo ambayo tulikuwa tunafukuza hatukuwa tunaiona, lakini kwa sasa tunafukuza pepo kwa sababu tunajua pepo anaingia katika mtu, na mtu ndio anakuwa pepo. Mtu anakuwa mtu mzuri, mtu anakuwa mtu msafi, lakini pepo ikishaingia kwa huyo mtu, huyo mtu anageuka. Hata kama ni mtu mzuri, unashindwa huyu mtu amegeuka ni nini? Na hiyo ndio pepo tunataka tufukuze hapa.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya kasisi ama bishop mmoja kuweza kumnyoshea kidole Rais Ruto ambapo alikuwa ameenda kutembelea kanisa lile. Bishop huyu kutoka kabila la Uluhya aliweza kutamka maneno ambayo wengi wameonekana kuweza kusema alikuwa anasema maneno haya kwa Rais Ruto ambapo alimaanisha Ruto, Ruto yule ambaye alikuwa kwenye lile kanisa. Huyu bishop ni wa Kiluhya, basi inaonekana alikuwa anamwambia Rais Ruto, maana alikuwa anasema anataka kutoa pepo ambazo ni pepo ambazo zikiingia kwenye mtu, hata kama alikuwa mtu mzuri basi anageuka na kuweza kuwa mtu mbaya ama anakuwa anatawaliwa na ile pepo iko ndani yake. Ni jambo ama ni statement ambayo imeweza kutoa maoni sana mitandaoni, wengi wakiweza kusema pastor yule ama bishop au kasisi yule alikuwa anamnyoshea Rais Ruto, ambapo kwenye mitandao wengi wameweza kutoa majibu tofauti tofauti tofauti, wakiweza kusema ni bishop ambaye aliweza kuongea na ushupavu zaidi na zaidi. Kumbuka ilikuwa wakati Rais Ruto alikuwa anaambia, alikuwa ametembelea hili kanisa na kuweza kuambia wananchi kana kwamba wagonjwa wote ambao wako na kadi za NHIF basi hawatakuwa wanalipa na manyumba yatakuwa ya bure. Alisema anajenga nyumba ambazo hizi nyumba zitakuwa za shilingi 3,000, yani ukiwa na shilingi 3,000 basi utakuwa umejipatia nyumba yako, na kuweza kusema wale wanaishi kwenye nyumba za matope kule Kibra, Mathare na kwingineko huko ghetto, basi wataweza kununua hizi nyumba, kwa maana nyumba moja atakuwa anauza shilingi 3,000. Ingawa iliweza kuchukuliwa na watu wengi kwa vichekesho, wakiweza kusema ni maneno yake ya uongo, wengine wakimuita Mr. Lies, wakiweza kusema hakuna nyumba ya 300,000 na ni mambo mengi huyu Rais Ruto ameahidi Wakenya ambayo hajaweza kuyatenda, amekuwa akishughulika na mambo yake kibinafsi, na wengi kuonekana kumpa hongera pasta yule kwa kuweza kuongea bila uoga, wengi wakisema basi ni maneno ambayo ukisikiza vizuri yanafuata kwake ama yananyoshewa kwake Rais Ruto. Kumbuka Ruto ni mtu ambaye amepitia upinzani. Wacha tusikie yule pasta akiweza kuongea maneno yale.
Unitazame, kwa sababu zamani tulikuwa tunafukuza pepo, na pepo ambayo tulikuwa tunafukuza hatukuwa tunaiona, lakini kwa sasa tunafukuza pepo kwa sababu tunajua pepo anaingia katika mtu, na mtu ndio anakuwa pepo. Mtu anakuwa mtu mzuri, mtu anakuwa mtu msafi, lakini pepo ikishaingia kwa huyo mtu, huyo mtu anageuka. Hata kama ni mtu mzuri, unashindwa huyu mtu amegeuka ni nini? Na hiyo ndio pepo tunataka tufukuze hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pepo katika jina la Yesu. Hiswa. Wewe bado sijasikia. Mnakumbuka siku wakati tulikuwa pale, wakati rais alikuwa deputy president, tukaingia huko akatuita. Mimi ndio nilichoma hiyo pepo. Na leo Hey, niliambia wakati huo president nikakwambia mimi nikifukuza pepo hakuna yule mtu atakugusa. Na hakika wameteremuka kwako, wamekuja na nini, wameenda hata Nigeria, wameenda wapi, wameenda kwa majini ili wakushinde, lakini hawawezi. Marehemu Hiswa, wewe nataka nifukuze pepo katika jina la Yesu. Hiswa. Gavana, nataka nikwambie tena, wewe umeingia kwa system, tunataka tutoe hiyo pepo. Si uliona hiyo pepo ilikusanya kila mtu, wakasema wewe unataka upinduliwe. Hakuna, katika jina la Yesu. Hiswa. Hey, Rais, nataka nikwambie hata wakienda chini ya maji waende wanunue majini, hakuna kitu itakugusa. Musalia, nini itakugusa wewe katika jina la Yesu? Riswa. Wanakaa kabisa kamati za siri usiku, wanaenda kwa mahoteli, wanasema huyu tu, walisema wanataka kukuangusha, lakini ile pepo tulitoa ilikuwa imekimbia na Mungu alikuwa karibu na wewe. Pepo katika jina la Yesu. Riswa. Wewe akuja aingie katika hii ibada aanze kulete mambo yake. Amekuja na mambo yake akasema nitaona hiyo ibada isifaulu katika jina la Yesu. Riswa. Wewe yule mtu anakuja kwako ajichunge kabisa. Lazima ajue sisi ADC tumesimama. Na mimi nafukuza hiyo pepo, nasema katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Hey, pepo katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Wewe unaenda kwa majini, unaenda wapi? Hiyo mapepo yako katika jina la Yesu, choma.
Choma.
Mlisubira tuya, mlisubira toa.
Toa. Kiswahili.
Hiyo pepo katika huyo mtu, toa.
Toa.
Saa hii wanaenda kunyamaza, hawataongea. Tunafunga midomo siku ya leo, hakuna mtu atakuongelesha wewe. Hawa watu yote watafunga katika jina la Yesu. Funga, Hey, hiyo midomo katika jina la Yesu.
Funga.
Funga, Katika jina la Yesu.
Funga.
Choma,
Choma.
Yesu abugaye.
Reverend Ndago, soma andiko takatifu.
Sante, nitasoma andiko takatifu ambalo Mungu wetu ametupangia siku ya leo, nalo liko katika Isaya
Basi usisahau kusubscribe, like, comment na kwa mengi na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.